Asante sana, mimi ninaitwa Shem. Mimi ni mkereketwa wa siasa na mimi ni mtu ambaye kwanza ninaunga mkono serikali ya opposition ambayo itatengenezwa hivi karibuni, but hiyo si ambayo tunazungumza kwa sasa. Nataka kuongelea maneno ya Mheshimiwa Museveni. Nimeona akisema kwamba ocean ambayo iko hapa Kenya sijui sasa ni yake, sijui tena anatuambia sijui land iko kwake, sasa mtu anaishi juu anafaa land iko yake. All those kinds of nonsense. I want to tell the people of East Africa that unless we remain together, unless we are united, these other bullshit that we are having with Museveni, with the Suluhu and William Ruto here in Kenya, these are people who want to distract ourselves. These are people who want to finish up this East Africa. And the reason why Museveni is talking about this story of ocean, I want to assure that he has consulted his friend who is the chairman of East Africa, President William Ruto, and they have had a meeting because Museveni is having an election next year, January. So he knows very well that the people of East Africa, and in particular Kenya, because you know Kenya, it is the gateway of East Africa. Kenya is the capital city of East Africa. So when Kenya begins something, he knows very well it is going to trend. So the reason why Museveni is bringing up the issue of Indian Ocean, it is to distract the Kenyan people from focusing onto his election that we know it is always a sham election. And I want to tell you, Mr. Museveni, you are not going to distract us. You are not going to distract the people of East Africa to focus on the sham election that you want to do in Uganda. And we want to tell you that if that one happened, there's somebody says, and we have said it on social media, that Tanzania was a quarter-final, US it was a semi-final, and then we come to Kenya. So I want to tell you, you are not going to distract us from the quarter-final that we are expecting to have in Uganda. And if you happen to steal an election in Uganda, this is not going to be a Ugandan affair. It is going to be an East African affair. The way Suluhu has faced it, you are going to face it. And even President William Ruto, you try that because we have seen what you are trying to do. Try it in this country, you are going to face the music as with the people of East Africa. We are going to stand together and we are going not to allow anything to do with distracting the people of East Africa and bringing up issues that are not affecting us. Mambo ya kutuambia sijui ocean, sijui Lake Victoria, hiyo yote ni upuzi na mnataka kutuondoa katika hali ambayo tumejua kile mnataka kufanya. Hamtatudanganya kwa sababu mnapanga tukuamilia kuongelea hiyo mambo ndio mkuje muibie wananchi wa Uganda kura. Vile mumetesa wananchi wa Tanzania, ndio vile pia mnapanga na huyu Rais William Ruto ambaye ni chairman wako ukuja kutishatisha watu. Hiyo hatutaruhusu Mheshimiwa Museveni. Hiyo yote ni upuzi, na sisi tunajua kama wananchi wa Kenya tuko na akili, tunajua kile ambacho mnapanga. Hiyo haitakubalika. Kitu ya pili, kuna huyu rais wangu anaitwa William Ruto. Mimi nataka nimwambie Rais William Ruto. Juzi nimeona akiwa kule Northeastern anatuambia kwamba ati yeye sasa hao waungwana tano watu wamepanga wanampangia sijui wanaume tano wanampangia kumuondoa. Ni kweli William Ruto, wanaume tano wanapanga kuondoa wewe, kwa sababu sisi wa Kenya ndiye tuko tayari kukuondoa wewe. Usikuje kutuambia ati unataka kubishana na kina Riggy G, unataka kubishana na Kalonzo. Sisi wananchi wa Kenya ndiye tumeamua ni lazima uende nyumbani, kwa sababu kila ambacho ulitupromise haujafanya. Mimi nilikuwa mfuasi wako kamili na mimi nilikuunga mkono kwa sababu ulikuwa umeahidi wananchi wa Kenya kwamba they'll have a better life. Ulikuwa umetuambia kwamba wananchi wa Kenya utakapochukua uongozi wa hii nchi utaweza kushughulikia maslahi ambayo ilikuwa inawasumbua. Sasa kuanzia kutoka uweke Biblia chini, wewe hujashughulikia maslahi ya wananchi wa Kenya. Kwa hivyo that is why we are saying, wewe Suluhu, wewe William Ruto, wewe mtu ambaye anaitwa Museveni, sisi tumesema kama East Africa, mkileta ujinga wa kuharibu nchi hizi tatu, sisi hatutakubaliana na nyinyi. Msituletee story ambayo ati ocean mnachukua. Wewe ocean chukua ukitaka, lakini wananchi wa Uganda tutasimama nao moja kwa moja. Tutatetea nchi ya Tanzania, tutatetea nchi ya Uganda, tutatetea nchi ya Kenya kama wananchi wazalendo watukufu wa East Africa, and that is why we call ourselves East Africa Community. Hamtakuja kutuambia ati mko na sheria zenu mmetuwekea ati hatufai kuingia hiyo nchi. Ile maneno Musalia ametuambia hapa juzi ati kuna nchi iko na sheria zao. Bwana Musalia Mudavadi bwana, there is a treaty tulisaini bwana na East Africa. Sisi si wajinga, pia tumeenda shule, hata kama umeenda shule. Tunaweza enda Tanzania bila Kuulizwa maswali. Ninafika kwa mpaka, ninapiga passport yangu inapigwa rubber stamp, ninaingia Tanzania, ninafanya biashara Tanzania, ninaingia Uganda nafanya biashara. Na kama wako na matatizo naweza wasaidia kwa sababu that's why we are a community. Kwa hivyo msitutishe. Museveni usitutishe bwana. Tuko imara na tutasimama kama wananchi wa taifa hili na wananchi wa East Africa pamoja. Asante sana.